Mgombea ubunge wa Arusha mjini kupitia CCM Paul Christian Makonda tayari ameimaliza ile kazi ambayo alikuwa anaifanya ndani ya mikoa ya kanda ya Ziwa ya kuzunguka vijiwe mbalimbali akimnadi na kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa urais kupitia CCM. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, Makonda ameingia katika mitaa mbalimbali ya jiji la Arusha akiwasalimia wapiga kura, lakini pia kujinadi, kuomba kura na kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mmoja kati ya mambo ambayo ameyafanya ambayo amegusa hisia za watu wengi, kitendo cha kusaidia kuuza alkasusu kwenye kijiwe kimoja ambacho kinauza alkasusu. Watu walijipanga mstari na yeye aliamua leo ya kwamba atakuwa ndio anauza alkasusu, na baada ya hapo akaongea na watu waliofika katika eneo hilo kubwa, akiwaomba wajitokeze kwa wingi Oktoba 29 kumpigia kura yeye Paul Makonda, mbunge, madiwani, lakini pia kumpigia kura za wingi na kwa kishindo Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Mimi naombeni mwende kwa ujasiri, mkapige kula, mchague daktari. Na Daktari Samia, watu wengi hawajapata nafasi ya kuelewa upendo wake, kwa sababu waongo wengi wakisema muda mrefu wanakuwa ndio wa kweli. Lakini ni mama mwenye upendo mkubwa. Mimi nimeingia hapa kama mkuu wa mkoa, nimekuta jiji la Arusha miradi iliyokwama ni miradi 54. Stendi imekwama, ni story tu. Soko limekwama, ni story tu. Jengo la utawala la jiji limekwama, ni story tu. Daktari Samia kaleta pesa za soko la machinga tangu 2021 ameingia madarakani, kawapa milioni 500. Nimekuta na zenyewe ni story tu, hela ziko kwenye akaunti. Madarasa hayajengwi, ni story tu. Watu wameishia kwenye migogoro, malumbano. Lakini nikasema pote ya mbali, nimewapiga spana wamekaa sawa. Hivi tunavyoongea stendi inajengwa. Nyinyi wenyewe mashahidi. Ukienda pale Kilombero soko linafanya nini? Ukienda pale kwenye jengo la utawala nimelikuta liko kwenye msingi, sasa hivi kwenye ghorofa ya 7. Soko la machinga tayari mkandarasi yuko site. Jiji hili lilikuwa miongoni mwa majiji ambayo yalikuwa amepewa maelekezo ya kujenga viwanja vya mpira, angalau kila mkoa ujenge kiwanja hicho. Wakati niko Dar es Salaam nilisimamia tukajenga pale Kinondoni kile kiwanja cha KMC pale Mwenge. Na nyinyi huko Arusha mlitakiwa mmeshajenga, ramani mnayo. Nimekuta story tu. Sasa hivi tutajenga kiwanja. Ukiacha Afcon inayojengwa Daktari Samia, tunajenga uwanja mwingine wa jiji. Sasa Arusha ni sehemu ambako tuna uwezo wa kupabadilisha ndani ya miaka 5 kiasi kwamba kila mtu akatamani kuhamia wapi. Ndio maana mimi nawaambia watu, mtu kama hana kiwanja Arusha, huna kiwanja Arusha. Yaani wewe unasema una hela, alafu kiwanja Arusha huna. Wewe una hela. Hata nikisema hivyo maana yake nini? Naongeza thamani ya viwanja vyetu vya wapi? Ili wewe mwenye ardhi na wewe upate hela. Unajua ni maneno tu haya. Kwa nani alikwambia Marekani ni nzuri? Kuna watu walianza kusema tu. Kuna mtu alikwambia sasa hivi kuna watu hapa wanakusanya hela waende Dubai. Sasa kuna mtu akamwambia Dubai pazu. Unachanga hela we mpaka unasema mimi napeleka na familia yangu wapi? Sasa kuna mtu mmoja akakwambia Dubai pazuri. Na sisi kuanzia leo niwaombe, leo tarehe 15, si ndio? Kila mwana Arusha awe proud na Arusha yetu. Kila mwana Arusha aipambe Arusha yetu. Arusha hii si ya Tatu Mzuka. Arusha hii si ya wezi na vibaka. Lazima Arusha iwe ni ya kimataifa. Na sisi tunayo ndoto ya kushindana na nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Tunataka ifike hatua mtu akitoka Nairobi aseme nimeenda makao makuu ya Afrika Mashariki. Mtu akitoka Kampala aseme naenda makao makuu yapi? Kwa lazima tuipambe Arusha yetu. Na ndio maana haya magari haya ukiangalia tumeweka watu tofauti tofauti, tumeweka mpaka na mnara Wa Azimio la Arusha. Tumeweka mpaka na Wamasai, tumeweka mpaka na Mlima Meru. Maana yake huko kote tulikopita tulikuwa tunawaambia Arusha ndio mji bora. Naomba wananchi wa jimbo la Arusha tutoke kifua mbele, tuupambe mji wetu. Tukianza kuusema vizuri na watu watajua ni mji mzuri na wao watakuja. Na mimi huku mkinipa kura za kutosha na rais wangu, takuwa na ujasiri wa kwenda kumwambia Mheshimiwa Rais, walituheshimisha wana Arusha, naomba barabara. Mheshimiwa Rais, wametuheshimisha, naomba hospitali ya kimataifa. Tukipata hapo hospitali ya kimataifa, tutakuwa na watu badala ya kwenda India wanakuja wapi? Na wakija hapa Arusha tunatengeneza hela. Hakuna mtu anakuja na mchele. Hakuna mtu anakuja na sabuni ameweka kwenye begi. Watanunua humu kwetu. Na wakiongezeka wageni, maana yake nini? Mafundi nao wanakula. Sababu wenye hoteli wataamua waongeze vyumba. Fundi hajala hapo. Muuza simenti hajapata mteja. Mtu ambao hajapata mteja. Mnaona mzunguko unavyokuwa. Mfugaji hapo hajapata sehemu ya kwenda kuuza nyama. Nilipoanza kupromote chapati hapa watu wakawa wanacheka. Sasa hivi chapati za Arusha zinauzwa mpaka Marekani. Na ukienda pale mpaka wetu pale Namanga pale, utakuta kuna watu wanabeba chapati kupeleka Nairobi. Sasa hivi nyama hapa zinaliwa kila kona. Na watu wanatoka huko, na tumeanzia kikundi hapa kinaitwa Makonda Barbecue. Sasa hivi mimi nikisikia tu kuna sherehe sehemu fulani, tunawapeleka wale vijana wanaenda kuchoma nyama. Na wakienda kuchoma nyama kule watu wanasema, nyama ya Arusha ni hatari. Hapo tunaongeza ajira kwa watu. Kwa hiyo niombeni sana ndugu zanguni, kwa upendo mkubwa tujitokezeni kwa wingi, twende tukapige nini? Kwa ujumbe wangu wa leo nimekuja kuwaomba. La kwanza, tuhakikishe Arusha ni kitovu cha amani. Hatuna sababu yoyote wana Arusha kwa mambo mema mazuri aliyofanya Daktari Samia kwa kuamua yeye mwenyewe kuingia kwenye Royal Tour na kuact hiyo movie na kuenda Marekani kuambia njooni Tanzania, kwenda China kupeleka India kuambia njooni Tanzania, na yeye akatoka kote kule akaja akakaa hapa Arusha kuja kuzindua Royal Tour. Maana yake alitaka kufufua uchumi wa wana, na kipindi hicho akafanya kutokea kwenye wakati wa COVID. Na taifa letu tumepata 48% katika taifa lililokuwa kiutalii baada ya corona ni Arusha, Tanzania. Nchi za Afrika zote 54, Tanzania imekuwa kwanza. Wanafuatia wengine huko Morocco, Ethiopia, Wakenya wamekuwa wanne. Kwa nini? Kwa sababu Daktari Samia alitambua ajira za wana Arusha ziko kwenye sekta nini? Ya utalii. Wanaume, wanaume, Samia tunaye, tunaye. Tunatamba naye, tunatamba naye. Samia tunaye, si ndio? Samia tunaye, si ndio? Hebu tumuonyeshe kwamba Samia tunaye na tunatamba naye katika jimbo la hapa Arusha mjini, tena kwenye kijiwe maarufu kabisa cha Alkasusi. Au tumtengenezee Alkasusi tumpelekee nini? Samia oye! Samia oye!